Na siku ya leo studioni niko naye Sheikh Muhammad hapa, bila shaka Muhammad Ali. Sheikh wangu, nazungumzia kwamba majirani wanazo haki mbalimbali na kila jirani ana haki yake, na kulingana hata na kidini na mafundisho ya kisheria. Je, huyu jirani ana haki gani haswa kwa mwenzake?
Moja katika haki ambayo jirani afaa amtekelezee jirani mwenzake ni al-ihsanu ilayhi wa ikramuhu, ni kumtukuza yule jirani yako na kumfanyia mambo mazuri. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyetutaka tufanye hivyo katika hadithi sahihi iliyopokewa na al-Imamu al-Bukhari pale aliposema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu, yeyote ambaye amwamini Mwenyezi Mungu na aamini siku ya mwisho, siku ya Kiyama, basi falyukrim jarahu, na mtukuze jirani yake. Na ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema katika hadithi nyingine iliyopokewa na Imamu Muslim, walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko katika mikono yake, ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la yu'minu abdun, haamini mja, hatta yuhibba lijarihi, mpaka apende kumpenda jirani yake, au qala li akhihi, au alisema ampende ndugu yake, ma yuhibbu li nafsi, lile ambalo ajipendelea kwa nafsi yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametutaka sisi tumpendelee jirani yetu lile ambalo twajipendelea nafsi yetu. Lile zuri ambalo mimi nalipendelea nafsi yangu ndio nimpendelee jirani yangu. Na katika miongoni mwa kumfanyia ihsan ni kumpa zawadi jirani yako, ni uhakikishe kuwa kabla hujashiba wewe ameshiba yeye jirani yako. Hii yote ni kuonesha namna gani umuhimu wa jirani. Yani hata kula, yani usishibe wewe kwanza, kwanza ashibe nani? Jirani. Na hata imekuja katika hadithi ya kwamba si muumini wa kisawasawa yule ambaye atalala tumbo lake limeshiba, lakini jirani yake akawa na njaa. Sasa niambie wewe ambaye badala kumshibisha jirani yako, kumshibisha chakula, kwa utamshibisha maneno, utamshibisha matusi, utamshibisha mauti. Mtume Muhammad asema mshibishe chakula apate afya. Wewe wamvundia nyumba yake, wewe wamkera jirani yako. Kwa hivyo Mtume Muhammad ametutaka sisi tuwafanyie ihsani majirani zetu, na mojawapo ni kuwapa zawadi, ni kumpa chakula. Mtume alimwambia Abu Dharr al-Ghifari, alimwambia ya Aba Dharr, ewe Abu Dharr, idha tabakhta, pindi ukipika, marakatan, ukipika mchuzi, fa akthir maaha, basi fanya mingi maji yake. Usiufanye yule mchuzi strong, ufanye maji mingi, usiwe mtamu, lakini upate kufanya nini? Wataahad jiranaka, upate kumpa na jirani yako. Mchuzi weka maji mingi, usiwe mtamu hivyo, lakini jirani yako naye afanye nini? Apate yani kitoweo kama kile. Na katika hadithi sahihi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao kwamba kama nilivyogusia nyuma, ni kuwa alisema laisa almu'min, si mu'min, alladhi yashba'u, yule ambaye yeye washiba, wajaruhu ja'i'un ila jambihi, na jirani yake akawa analia njaa huko ubavuni mwake. Kwa hivyo moja katika haki za jirani ni sisi kumfanyia ihsani, na miongoni mwa kumfanyia ihsani ni kumwambia maneno mazuri, ni kumpa zawadi, ni kumshibisha. Umeenda sokoni ukiwanunulia watoto wako matunda, maapple, manini, basi hakikisha na watoto wa jirani nao umefanya nini? Umewanunulia. Huna uwezo wa kuwanunulia watoto wa jirani, basi hakikisha matunda kama yale yakifika nyumbani watoto wa jirani wasiyaone, wasijue kama watoto wa jirani wamenunuliwa nini? Zawadi. Lakini sisi tunafanya kinyume. Tunafanya kinyume. Pesa tuko nazo za kununulia pengine matunda kama yale, kuwanunulia watoto wako na watoto wa jirani, lakini ukaona watoto wako peke yake. Kisha ukifika nyumbani ukatukua yani neema kama ile ukawapa wale watoto kwa wanazunguka nayo mtaani. Ile si uzuri kabisa, bali ni katika kuvunja haki ya jirani. Huna uwezo wa kuwanunulia watoto wa jirani, basi tukua ile matunda uwape watoto wako, wafunge mlango wale ndani. Kwa hivyo hii ni moja katika haki ya jirani, ni al-ihsanu ilayhi, ni kumfanyia mazuri yote yale ambayo kwamba wayajua, si haya peke yake ya chakula wala nini, mazuri yote ambayo wajua ni mazuri ambayo wajipendelea wewe, mfanyie jirani yako.
Kabla hujazungumzia kipengele kingine, Sheikh wangu, Hapa kwa kwamba tuanze kumridhisha mjirani kabla wewe mwenyewe, na kuna baadhi ya walimu nao wanasema kwamba uridhishe nafsi yako kabla hujasaidia mtu. Hii hapa napokuwa nakwendaje?
Baadhi ya nani wasema hivyo?
Nasema kuna baadhi ya walimu ambao huwa wanasema kwamba usikhalifishe nafsi yako, yaani tosheleza nafsi yako afu wewe pia uweze kusaidia wengine.
Naam.
Na hapa inakuwaje?
Haimaanishi kuwa wewe ndio ulale njaa. Hii ni katika kuhimiza, ni kuwa ukitaka kushiba wewe kwanza mfikirie jirani, lakini haimaanishi kuwa una chakula yani wewe ulale njaa umpe jirani yako alafu wewe ni mwenye kuangamia. Hiyo pia Uislamu umetukataza, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aupenda mkono wa kati na kati. Hata ukitoa ambiwa usitoe mpaka ukamaliza kabisa ukalala njaa, na wala usiziwie kiasi kwamba mpaka ikawa sasa ni ubakhili, yani ukawa umeziwia hutoi kabisa. Kwa hivyo dini yetu ni dini ya kati na kati katika kila mambo. Kwa hivyo ni lazima baada kuwa ushamwangalia jirani pia uhakikishe nyumbani nyumba iko sawa, kwa sababu hata wale watoto wako pia wale ni majukumu ambayo kwamba yako chini ya mikono yako. Ni lazima tena ni wajibu, ni lazima uangalie. Ikiwa ni mke wako halikadhalika ni lazima, ni wajibu. Lakini Mtume aliposema kuwa si muumini yule ambaye kwamba atalala na shibe na jirani yake yuko na njaa, ni kuwa anacho cha kumpa nani? Cha kumpa jirani, ambacho kwamba akimpa jirani yeye hatofanya nini? Hatolala njaa.
Naam.
Na ndipo hapa ametufundisha vizuri Mtume alipotuambia nini? Engeza maji. Hakusema tukua mchuzi umpe nani? Umpe jirani. Amesema engeza maji ili wewe ushibe na jirani ashibe. Kwa hivyo tukisema kumfanyia wema jirani au kuhakikisha kuwa jirani ameshiba, haimaanishi kuwa wewe ndio ukae na njaa. Naam.
Naam. Na haki nyingine ya huyu jirani ni gani ambayo labda ungependa kuweza kuijua?
Hali kadhalika miongoni mwa haki za jirani ni kaful adha,